Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia, nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani, uongo na ukhaini, hada nilitumia.
Si nyama mbuzi.
Ndiyo, kwani vipi?
Ela hebu nipige kwa fimbo yangu eh.
Mimi sikupigi kwa fimbo yako. Hiyo nyama nimekuja kuuzwa nyumbani kwangu.
Kuna uziwa nani?
Dongo, kwani vipi?
Dongo?
Ehe.
Basi bila shaka dongo ndiye asheni bia mbuzi wangu. Kwa sababu mimi alipoibiwa tu mbuzi wangu, nakutana na dongo kambeba mzigo. Namwambia mbuzi wangu kachaibiwa, hetaka. Sasa mechi chakula na kiacha na mfuata dongo huko huko. Anipe pesa alizouzia huyu mbuzi. Na kama henipa basi tutafikishana mbali. Kwa hili sikubali hata kidogo.
Sasa mbona unaacha chakula?
Bwana wewe mimi natoka.
Watoka wenda wapi?
Ndano manuma nikatafute riziki.
Sasa watoka waniaga au wanipa taarifa?
Bwana wewe, kwani kuagwa mvipi na kupewa taarifa mvipi?
Ehe, maana kuaga wewe watakiwa uje ukae kitako hapa. Unaambie bwana we au mume wangu we, mie nakuaga na kuomba ruhusa, nataka kwenda sehemu fulani. Sasa mie na hiari yangu ya kukuruhusu au ya kukuzuia. Sasa nikikwambia usendeje, utafanyaje?
Kunizuia huwezi. Mtu mume agwae ni ule ambaye atoa huduma, lakini wewe hakuna huduma tangu jambo wanihudumia. Humu ndani ukishakaa kushakaa tu, kwani wafikiri mimi sitaki kula?
Nakwambia humu ndani hasa muna mitihani, mtu mume hoya, mtu mke hoya, twaishi tu humu kama kambare, kula mmoja yuna ndevu. Sikiliza wewe, nenda, usije ukatafuta sababu ya kuja kunimwagia maji ya moto.
Sawa, natoka, lakini humu ndani sijashakuriwa. Kama nilivyoweka mambo yangu nje yakuta hivyo hivyo.
Aka naona wanipata hasari. Hamu ndani mna jambo gani? Au kumsikia mimi mwizi? Nishafungua kitanda munge na nikakiuza.
Kuna vitu vyangu mbalimbali ambavyo ninaviweka na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo habari ni hiyo.
Ah, nenda.
Natoka.
Shehe Makunde, salamu aleikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama kwema.
Wema, alhamdulillah, sijui uko.
Twashukuru.
Haya, inshallah.
Ah, subiri kwanza, subiri usiondoke. Njo njo njo. Maana hungu huu ekuwa naja huko kwako.
Haya, kunzidini.
Hakujazidi neno ela kumpungua, maana ekuwa naja kulaumu.
Wajanilaumu kwa kosa gani nililolifanya mwenzio?
Shehe Makunde, nasikia hapa kijijini kuna mtu kankuja na kamfikia kwako. Asema umuonyeshe nyumba zenye mayatima, wazee wasiojiweza na wajane. Hapo na kwangu henleta na tamie henambia.
Ni kweli huyo mtu kankuja, lakini kama unavyozungumza ataka watoto mayatima, wazee wasiojiweza na wajane. Na nikiangalia wewe una watoto yatima, mzee wako ni mzima wa afya ajiweza na wala hunjane.
Ah, hilo nkweli. Hilo nkweli, nashukuru alhamdulillah, maana mimi mwenyewe si mzee, kijana jadidi. Ela nikikwambia nina mayatima, nina mayatima kweli. Kwa sababu nina dada yangu kamfiliwa mume we huu mwaka wa 4, ana mayatima 6.
Huyo dada yako akaa wapi?
Dada yangu hakai hapa, hakaa kijichame.
Ah, basi itakuwa kumkosa, kwa sababu huyu mfadhili aliyekuja mara hii ataka watu ambao wamo ndani ya kijiji chetu, si nje ya kijiji chetu.
Makunde, kama nafasi ipo mwambie aniandike. Kwa sababu hii itakuwa siri yetu mie na wewe. Hana atakayejua kama dadangu hakai hapa.
Sawa, itakuwa ni siri yetu mie na wewe, lakini kwa Mwenyezi Mungu je? Hatuwezi kumficha Mwenyezi Mungu.
Sikiliza Makunde, na kuomba mie dadeo, hebu ntizama. Nishakwambia itakuwa siri yetu mie na wewe. Hakuna mtu mwingine yoyote atakayejua. Na hiyo siku ya kuja toa hizo sadaka, basi mie tawaambia wale watoto waje walale hapa pangu, ile asubuhi wakishapewa sadaka zao, hao wanyerereka wenda zao. Hakuna mtu atakayejua. Hebu fanya fanya niandike na mie.
Nisikilize dada, naomba kwa hili mie naomba unisamehe. Mie siwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu aliyeniumba, au siwezi kumkosea Mwenyezi Mungu aliyeniumba nikamfurahisha binadamu mwenzangu. Kwa mara hii naomba unisamehe. Mie nenda zangu.
Hekishindewe kuishinda rai zote nilizokupa hutaka niandika nami. Basi patani nyie na familia yenu, munenepe, mutajirike, setu masikinike. Maana mkishajitia hivyo vikanzu vyenu wasema ngapopo mwendaruka, mwajiona mashehe nyie. Shehe gani we? Shehe mfupi, shehe wali. Jamani, jamani duniani kuna watu wana roho mbaya eh? Jamani, mtu ana roho mbaya huyu. Ela subiri. Ukiujua huu, mimi naujua huu.
Haya wasemaje?
Dongo usijifanye mjanja. Mie ninakuja mfuata mbuzi wangu. Yule yule mchukua kule mabondeni.
Wewe goro atakagonjwa? Sasa kunkuja hapa kwa kunitusi na kunitukana au kunkuja fanya nini? Sema hasa ili kusudio wewe nini?
Dongo wako si ujanja. Kwa sababu mimi na wewe tunkutana kule bondeni na tunzungumza. Ninakuona kunibeba polo. Ninakuuliza humo munani ni? Kunambia rafiki yangu ni mlevi kanlewa hajiwezi ndampeleka.
Sasa kama bondeni tunkutana na tunzungumza sawa na kuniona na beba polo. Lakini huniona na mbuzi. Huyu mbuzi wa mena mwiba saa ngapi? Au ale kwambia kwa mimi nakuibia mbuzi ni nani?
Aliyenambia kakunchukua mbuzi wangu hiyo ni siri yangu. Lakini utafiti wangu waonesha kabisa wewe ndiye ule niibia mbuzi wangu. Na tena sikubali, sikubali, sikubali. Hadi mbuzi wangu untoe.
Sasa kama wewe ndiye nilokuibia mbuzi huo, ushajua kwamba mimi ndiye mwiba. Sawa. Fanya chochote utakachofanya. Fanya uamuzi wowote utakaofanya. Maana wewe nakuonaona tu siku hizi wajifanya kama mvuta bangi, lakini kama ni huni hujauanza wewe. Sie tumvuta enzi na enzi bangi. Tulikuwa tunachanganya na maviamuzi, tulikuwa tunachanganya na mwani, mapapai, kila kitu. Ela kwa tufanye ujinga kama huo. Haya, fanya huo uamuzi.
Aha. Wanitisha kwa kuwa una kifua? Na mie kifua ninacho. Kuchwa na beba makatuni ya maji huko.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sifa ya mwanaume rijali ni kuwa na uamuzi. Sasa kama wewe urijali, fanya maamuzi yote hapa ndio utakapojua kwa nakutana na mwanaume mwenzangu. Najua kwamba huniwezi kwa chochote, huniwezi kwa ngumi, huniwezi kwa nguvu za kichawi, huniwezi kwa nguvu za dola, kwa vyovyote. Fanya.
Wewe una bahati. Wewe aswa una bahati. Kwa kuwa kunikuta hapa hasira zangu hazipo. Mimi hasira zangu zibondeni huko. Tukutane huko kwenye minazi. Mara nakupiga jisu moja tu nikakuulia mbali.
Ah, chuzama huyo. Ati tukutane bondeni. Fanya hapa ndio nitakapojua hasa kwamba ninakutana na kiumbe. Usiniambie bondeni. Bondeni tutakutana tu, kwani tusikutane kwa nini? Wanitisha. Mimi natishiwa kifaru wala sifanya chochote. Wataka niambia wewe mtoto mdogo.
Mimi nakwambia una bahati wewe. Tena usijaomba tukaja kutana huko.
Tena nenda. Mimi naweza kurukia sasa hivi. Fanya ujinga hapa.
Ukitaka daku nzuri pika ya wali.
Pika ya wali.
Ukitaka daku nzuri pika ya wali.
Pika ya wali.
Vijana wa siku hizi mahodari.
Mahodari.
Eti Musausa apenda daku ya wali na kachumbari.
Wali.
Hey, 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 hey.
Ndugu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya vipi? Naona mshaka hapa mshaanza anda ngoma zenu. Pana shughuli au?
Shughuli ipo. Ila si leo. Ni kuanzia kesho ukishaandama mwezi au kesho kutwa.
Hapo wazungumzia Ramadhani au vipi?
Ehe, Ramadhani.
Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na hizi ngoma zenu hizi wahusiana na nini?
We Makundo ajifanya kama hujui. Wajua Ramadhani ikifika lazima vijana tukae tupige ngoma tuanshe watu kula daku.
Hichi kitendo mnachokifanya ni mwongozo upo katika dini, ni mila au ni mazoea tu?
Ehe, mazoea. Toka sisi tungali wadogo. Na ikifika Ramadhani sasa huwa twaona kabisa kwamba hapa vijana huwa wajikushanya, wakatafuta ngoma, wakapiga kwa ajili ya kuansha watu daku. Na inawezekana kabisa usipoansha watu daku, basi asubuhi utakuja kuta watu hawajala daku.
Ah, mwajidanganya. Hakuna kipengele chochote kinachozungumzia katika dini yetu ya Kiislamu kwamba watu wapige ngoma usiku waanshe watu kula daku. Na mie nasubutu kusema kwamba hichi kitendo mnachokifanya ni kukosea heshima mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu nye hapa mwapiga ngoma, mwaimba na mwacheza, munaotafuta nyeni moto.
Makundo ushakosea. Sie twajua Ramadhani ikifika twapiga ngoma twapata fadhila kwa Mungu na thawabu.
Si kweli kupiga ngoma Ramadhani huwezi kupata fadhila hata siku moja. Nyie kubwa mnalolifanya ni kupiga hayo magoma yenu mukaekea watu zogo usiku. Na ninavyotambua mie, hakuna mtu yoyote ambaye hajui kwamba ukifika muda fulani mie nianke kwenda kula daku. Itokezee tu ntuka mpitikiwa ni usingizi basi. Matendo mnayoyafanya si mazuri, jirekebisheni.
Nsikiliza weye, sisi kuacha sasa kupiga ngoma usiku wa Ramadhani, hatuwezi.
Na mimi sijawahi kumsikia shehe yeyote akisema kwamba ngoma ni haramu, wala ngoma kwamba hii ni mkupiga vibaya. Si kweli. Na alafu wewe shehe kuntokea wapi? Shehe mnafiki, ushehe wa msimu. Kuna mashehe watu wazima hapa kijijini na wasemi chochote.
Mie si kwamba nazungumza hivi kwamba nshehe au tuseme natimilia. Mie sijatimia. Ni uelewa tu. Na elimu haihitaji ukubwa wala udogo. Vijana wenzangu, mie ninachowanasihi, haya matendo mnaotaka kuyafanya si mazuri, jirekebisheni, hususan kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na hata usoku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si vizuri kupiga ngoma, mapelekeo yake mnachokipata ni dhambi. Menda zangu.
Hebu toka hapo.
Mpisha hapa we. Hebu Musa tuanze tu, tuendelee. Ukitaka daku nzuri chagua wali.
Chagua wali,
Ukitaka daku nzuri pika ya wali.
pika ya wali,
Vijana wa siku hizi mahodari.
maodari.
Eti Musa usafira daku ya wali na kachumbari.
Binamizi, salama aleikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, vipi hali?
Salama nkwema.
Hata shukuru alhamdulillah rabbil alamin. Haya, habari za kwako?
Nzuri, naona kunichama.
Sijakuchama hapo. Mambo tu ya kilimwengu ndugu yangu.
Ka hama mboga ni ya kilimwengu yafanyayo mtu asahau shogae.
Mwenzangu we, hatusemea maisha wewe huyaoni? Mtu anumanuma tokea kutakapo kucha, kina akipiga halambe mpaka jua latua na hakitimizi. Eja kale shishi. Haya we kwenda wapi?
Na mwelekeo. Na mimi kwa hinumanuma vyangu humu mitaani tu, ili mradi nisikae huko kwangu. Lakini ninasema nikishamaliza numunumu zangu zote, breki yangu kwa Binamize.
Kwa nguvyo.
Ehe, kwako
Haya, kunzidi nini, kumpungua nini?
hakujazidi taneno wala hakujapungua jambo, lakini mambo mipango, bila mipango hapawi jambo na mipango hupangwa. Sasa ninasema nje kwako tuyapange vizuri mambo tuyasuke, kwa sababu hapa mbeleni hapa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwasi kesho kesho kutwa, na ukifika ule mwezi kila mtu atoaje sadaka. Mwema atoa sadaka, mbaya atoa sadaka. Sasa nitakacho mie ikishafika ile Ramadhani ya kwanza, mie nawe kiguna njia, kiguna njia, twaitafuta sadaka popote ilipo, kuwa Nkojani, nkisiwa Panza, ni wapi, lakini ili mradi na sisi tupate letu fungu mpaka vijiji vya jirani.
Aka mwenzangu we, mpaka vijiji vya jirani hivyo.
Ehe, nawe
Haya, kuwaza nini mwenzangu mpaka twende vijiji vya jirani kuzinga sadaka?
wajua wazo langu si baya, kwa sababu we una mume na mimi nina mume na kila mtu ana watoto, na saizi hakuna atoe sadaka pesa, kila mtu atoa sadaka chakula. Sasa tukienda pale tukipata kipolo cha kilo 5 cha unga, tukija kule tukipata haragwe kilo 2, tukipata kiboksi cha tende, twavikusanya kusanya, twavikusanya kusanya, twatafuta mwenye duka twamuuzia. Tukishamuuzia tupata vyetu vipesa. Hujapata kijora cha siku kuu?
Ah, kijora nishapata.
Mimi sijapata viguo vya watoto.
Kushapata nguo za watoto.
Au mwenzangu mambo yo mazuri.
Mwenzangu we, mambo yangu mazuri wapi we? Na mie na mume jina tu. Kufa leo mie silii. Mume huyo si wata, si wa kivunge cha sukari. Mume huyo si wa ubale wa kanga, si wa chumvi, si wata. Ewe mume we wani? Mbona kukosa?
Siwata. Basi kama hakusaidii jambo, wazo langu ni hilo, tulifanyie kazi. Au unatoa wazo baya?
Mwenzangu, wazo lo si baya. Wazo zuri sana. Na alhamdulillah rabbil alamin kwa kuweza wazo kama hilo.
Kwa hiyo kushalikubali.
Hakuna tatizo. Inshallah tuombe dua siku ifike tuanze kazi. Hakuna tatizo hata moja.
Basi tukijalia ikifika Ramadhani ya kwanza naja kugongea tuanze kiguna njia.
Anakwambia mtunke wewe hasa. Mambo mipango kweli.
Basi haya, maana saizi kushanipunguzia ratiba ya kuja kwako shafeli, maana nishakuona. Acha niende huku.
Haya basi tukijaliwa mambo ni hivyo.
Haya.
Nakwambia kumbe watu wake wengine wana akili eh? Pesa hezieka. Pesa hezieka kwenye kyumba tulalakyo. Halafu kantenda akili kama zile za yule mke mdogo. Kanaona sie viumbe wa sasa hivi hatuna mazoea kufungua kitabu kitukufu cha Qurani tukasoma, lakini nambamba waona kama mimi si Islamu. Mimi ni Islamu safi na madhaifu yangu tu, na ndio kama haya.
Sasa ndugu yangu, wajua ninakuita hapa kwa sababu gani?
Bado hujaniambia.
Sawa, sijakwambia, lakini wajua kawaida kila ikifika Ramadhani wajibu wako lazima ni kuja hapa. Miezi yote utaondoka, lakini wajua kila ikifika Ramadhani lazima uje hapa.
Najua. Nafikiria mimi nasema ile kazi yako ushaiacha.
Na jeuri gani mie? Haya, niache kazi ile nitakaishi vipi? Kwa mfano mie naacha ile kazi nitakakuliani?
Maisha nkubadilika vo.
Ni sawa nkubadilika, lakini wajua kwamba kila ikifika Ramadhani lazima ile kazi niwajibike nayo. Zile kazi zetu za msimu. Sasa mimi nakuita hapa kwa sababu nataka nikwambie jambo moja. Naomba uendane na maagizo yangu yale nitakayokupa mie. Usijaribu hata kidogo kuyapindisha, kwa sababu ukiyapindisha itakuwa kushaniondoa kwenye mfumo. Sio nakwambia hivi wafanya vile, au shemegio kankuuliza jambo fulani ukaanza kumdadamvulia, hapo utaniharibia.
Kakangu mimi siwezi kukuangusha, mimi ngao yako siwezi kukuangusha wewe. Uniamini mie?
Nashukuru sana hujawahi kuniangusha hapo, na ndio maana kila mwaka lazima nikuite hapa, na wala sijutii kuzaliwa na wewe, kwa sababu najua kwamba ninapata ndugu ambaye akili na maarifa yake yaendana na yangu. Hilo ni jambo la kujivunia sana. Labda nikwambie tu jambo jingine, tuombe Mwenyezi Mungu huu mwezi uindame, tufunge salama usalmini. Mambo yakenda mazuri mara hii, lazima nikununulie nguo za sikukuu.
Kweli?
Ehe. Na kila sikukuu utabadilisha nguo, huna haja ya kurudia.
Nadunda mie tu.
Kibiriti nzima ile.
Kibirizi nzima.
Cha msingi tu naomba ufuate vile ambavyo nitakwambia. Ukipindisha kidogo utakuwa kushaniharibia, kwa sababu huyu shemegio huyu ana tabia kutokonyoa tokonyoa mambo. Kwa hiyo usije ukajisahau ukaanza kubwabwaja tena ikawa ukaharibu kila kitu.
Mimi sikuangushi kakangu, mimi na hapa billahi sikuangushi nawe. Nyama za kimya.
Hapo
Nishakuangusha hapo kakangu.
Marejeo ni kwa Mola, zingatio kwake Jalla.